Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kama ambavyo nimekuwa nasema kote huko ni kwamba hili ni zoezi la kitaifa, vigezo vyake vinapimwa kitaifa, na kwa maana hiyo sisi tuna kila sababu ya kujiangalia katika sura hiyo ya kitaifa, kwa maana kwamba matarajio yetu ni kwamba kama mkoa watakapokuja kufanya tathmini ya utekelezaji wa zoezi hili, ufanisi wake, umakini wake, mafanikio yake, matarajio yangu mimi ni kwamba Mwanza kwanza itasimama kama mkoa uliokuwa na mafanikio makubwa kabisa, alafu ndio wengine watafuata nyuma huko. Na hiyo ndio matarajio yangu. Sione kwa nini sababu tusifikie mafanikio hayo ya juu kabisa, kwa sababu kwanza kabisa nimepita huko tayari, ambayo nimepita Nyamagana, nimekuja Ilemela, na unajua haya maeneo kidogo ni magumu kwa sababu sensa ni zoezi la kuhesabu watu kwanza. Kwa hiyo haya maeneo mawili yana watu wengi sana. Kwa hiyo tukifanikiwa Ilemela na tukafanikiwa Nyamagana kwa kiasi kikubwa, sasa tunaanza kuangalia maeneo mengine kama Sengerema ambayo ina watu wengi na Kwimba na nini. Lakini tukianza kufanikiwa kwanza zoezi likianzia hapa, ina maana tutakuwa tupiga hatua nzuri sana. Msisumbuke pale ama kwa mfano na mtu nyumba mbili tatu wanasema wamekwenda, mtu amefunga nyumba, mpigeni X. Yes, yani chukua spray, piga X kubwa, sema X sensor, kwamba huyu kwenye sensa hakushiriki. Na kama kafunga mlango kaondoka, na hili lichukue vizuri. Kama mtu kafunga mlango kaondoka, maana huyu hayupo, yani hiyo nyumba haina mtu. Kwa hiyo tutakaporudi baada ya wiki 2 tukakuta taa zinawaka ndani, tutasema hiyo nyumba imevamiwa. Kwa hiyo nyinyi mna kila sababu ya kwenda pale na kuwachukua wale watu waliokuwemo mule ndani na kuwachukua kama wavamizi. Na ukiona mtu amekimbia sensa ana sababu yake, ama kakimbia jela, katoroka jela, ama ni mhamiaji haramu, ama anashiriki biashara za magendo ama za madawa ya kulevya. Yaani kuna kitu ambacho kinamfanya yeye hataki kuwa sehemu ya sisi Watanzania wengine wote. Kwa hiyo msikae sasa karani amefika pale mtu amefunga nyumba, aiwekee alama tu. Si tuendelee tu na Watanzania wenzetu ambao wanataka kushiriki kwenye zoezi la sensa ambalo ni zoezi lenye manufaa kwa maendeleo na mustakabali wa kitaifa wa Watanzania wote. Kwa hiyo ukimwona mtu akushiriki sensa, huyo sio mwenzetu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.